Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa ajili ya jioni ya leo njema kabisa ambayo umetupa tena kuweza kuwa hapa kanisani. Lakini pia tunakushukuru kwa ajili ya wale wote ambao wameungana nasi Bwana katika mtandao wa YouTube tayari kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Tubariki sote, acha neema yako na wingi wa rehema zako, furaha yako na furaha ya Roho Mtakatifu itufunike. Na zaidi yote Mungu tutie nguvu tena na uhalisia wa mapenzi yako uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Msalimie jirani yako wa pembeni yako, mwambie wewe ni mtu wa maana na wewe ni mtu mwenye nguvu. Bwana ni mwema. Haleluya. Bwana asifiwe. Pigie tena Bwana Yesu, ninataka nisikie shangwe na vigelegele. Amen. Tunaenda kujifunza funguo tano. Kumbuka tulijifunza funguo tano ambazo zitakusaidia kuwa na maendeleo. Funguo tano zitakazokusaidia kuwa na maendeleo. Haleluya. Funguo tano zitakazokusaidia kuwa na maendeleo. Tulijifunza funguo au tuliona funguo ngapi? Tuliona funguo tatu Jumapili. Wale wote ambao wanatuangalia kwa YouTube, karibuni sana. Tumewashukuru sana kwa ajili ya kuweza kusubscribe. Tuna watazamaji wengi na wafuatiliaji wengi wa kipindi chetu cha YouTube. Lakini tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo mmeweza kuitikia wito wetu na mmeweza kusubscribe. Nasi tunatiwa moyo. Endelea anawe kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nikutie moyo uweze kupata nafasi ya kusubscribe. Inatutia moyo na tunaweza kuendelea vizuri pamoja na wewe, hasa kwa ajili ya jukumu zima la platform hii ya YouTube, lakini pamoja na Facebook. Kwa hiyo na pamoja na Instagram. Kwa hiyo nikuombe sana mtu wa Mungu, popote unapotutazama, najua wengine tumeona hata comment zenu, ukiweza unaweza kuweka comment yako pale chini. Kumbuka utuambie unatusikiliza kutoka wapi. Najua wengine wako hapa nchini, wengine Marekani, wengine Ulaya, wengine Asia na sehemu mbalimbali. Tumekuwa tukipata inbox, lakini ukituwekea pale chini kwamba unatutazama kutoka wapi, tutafurahi na Mungu atakubariki sana, ili nasi tuendelee kutiwa moyo na wewe ukitutia moyo kwamba tukumbe kuna watu wengi wanatusikiliza. Na nilikuwa nikitafuta neno zuri la kusema ya kwamba namna nzuri ya kuonyesha kwamba pia na wewe unapanda mbegu ni kuweka comment. Ya, wangapi wanakubaliana na mimi hivyo? Ya, ni vizuri kuweka comment kwa sababu usiingie tu ukajifunza neno zuri likakubariki, hata kusema amen au nimebarikiwa. Wangapi wanasema ingetutia moyo jamani? Mpige vigelegele kwa ajili ili wasikie hivyo vigelegele. Hivyo vigelegele utafikiri haleluya. Yani ukiingia ukajifunza kitu kizuri, sema basi amen, nimebarikiwa au nimetiwa moyo au nimekufuatilia. Yani inatiwa moyo ukiingia ukijifunza mawili matatu, weka comment pale chini na inakuwa ni baraka, ni mbegu yako, na sisi tunatiwa moyo kwamba kumbe tuko pamoja. Wangapi wanasema hiyo ni sawa sawa? Amen, amen. Mungu akubariki sana kwa kufuata hiyo. Kwa hiyo tunajifunza funguo tano za kuweza kukusaidia ili uweze kupata maendeleo kwenye maisha yako. Tuliomba maombi Jumapili, yalikuwa maombi mazuri. Wangapi walibarikiwa na maombi ya Jumapili? Sijui kwa upande wengine labda Jumapili tutapata shuhuda, kwa sababu hata mimi binafsi pia nimeanza kuona kwamba kumeanza kuwa na shuhuda hata kwetu binafsi. Kuna namna hatua fulani, wakati mwingine kumbe unahitajika kusukuma zaidi kwa maombi ili jambo fulani liweze kutokea. Haleluya. Na dalili yoyote unayoiona kama ngumi, ujue kuna muujiza wa Mungu mbele yako. Bwana asifiwe. Okay, tunajifunza funguo tano ambazo zitakusaidia kupata maendeleo. Kusudio langu sio kurudisha kwenye zile tatu, nitakuhusia tu kidogo kidogo.
Na kwa kuhusia kidogo kidogo, ninaamini ya kwamba utapata nafasi ya kukumbuka machache, alafu tutaenda kwenye ya 4 na ya 5, na Mungu akitupa neema tutaingia ndani kidogo. Kumbuka hapo, unajua hatujajifunza namna gani Roho Mtakatifu anavyoweza kuleta maendeleo. Tumeenda tu kwa maana ya maendeleo, lakini hatujaingia kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kama tuko kwenye nusu. Bwana asifiwe. Amen. Kwa kama tutapata, Mungu akitupa nafasi tena nyingine, nitakuingiza hiyo kidogo kwenye hilo eneo. Bwana asifiwe. Kwa kitabu cha Kutoka mlango wa 14 ndio neno ambalo ndio msingi wa neno letu. Kutoka mlango wa 14 kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 21. Halo? Kutoka mlango wa 14 mstari wa 13 mpaka 21. Biblia inasema Musa akawaambia watu, msiogope. Sema msiogope. Angalia mstari wa 14. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Sema mtanyamaza kimya. Angalia mstari wa 17. Nami tazama, nitafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu. Sema nitajipatia utukufu. Haleluya. Angalia mstari wa 20, ikafika kati ya jeshi la Misri, yani ile wingu au nguzo. Mstari wa 19, kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israel akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Kwa ikafika kati ya jeshi la Wamisri na Israel, palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini ilitoa nuru wakati wa usiku, na hawakuweza kuwakaribia Israel. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimerukaruka hiyo mistari kwa sababu tutairudia kidogo huko tunavyoendelea. Lakini nikwambia unapotaka wangapi kwanza wanatamani kuendelea kwenye jambo lolote. Inawezekana hapo ulipo ulipata mkwamo fulani. Na tumejifunza siri nyingi kidogo wiki hii, mwezi huu wa advancement. Kwa hiyo ninatarajia au mafanikio ya somo hili ni kwamba tuanze kuona maendeleo kwenye maisha yako. Haleluya. Tuko pamoja? Yaani tuanze kuona maendeleo. Kama kulikuwa na kitu fulani kilikuwa kimekwama, Mungu aweze kuingilia kati. Halo? Kulikuwa na jambo labda lilikuwa gumu ambalo hukujua namna ya kujichomoa, au kuna namna fulani maisha yako yalikuwa yamestuck. Yaani ni kama huna jipya. Tunatamani kuanza kuona mapya yakianza kutokea kwenye maisha yako. Sasa hizi funguo ninazokuonyesha hapa, nataka nikuonyeshe funguo ambazo zitakusaidia yani kutoka hapo ulipo kwenda mbele. Na jambo la kwanza nilikwambia, kwa sababu ya mazingira ulioko, kuna mambo ambayo unapaswa kuyakumbuka. Na mojawapo la kwanza nilisema usiogope, simama utauona wokovu wa Mungu, ambao tunaiona kwenye Kutoka mlango wa 14 mstari ule wa 13. Anasema Mungu akamwambia Musa, akamwambia watu, msiogope, simameni tu, mtaona wokovu wa Mungu. Sitaki kuingia sana kwenye hilo, lakini nilikwambia hofu au kuogopa kulisababisha watu wengi wamefika mahali hawaoni Mungu kwenye maisha yao. Hofu inawezekana ni ya magonjwa au ya kiuchumi, ingawa sisi tunaongelea zaidi pia kwenye eneo la kiuchumi. Unafikiri nini ukifikiri, yani kwenye mawazo yako unawaza nini unapofikiri kesho? Unawaza nini unapofikiri kuhusu miezi miwili ijayo? Kwa sababu kama unawaza kuogopa au unaogopa maisha, hujui nini kitatokea, wewe ujue bado hujaelewa hili habari ya hili neno. Nataka nikutie moyo ya kwamba wajasiri ndio watu ambao wanatembea na Mungu. Waoga huwa wanatembea na shetani. Kwa sababu uoga ni uhakika wa mambo mabaya yatarajiwayo.
Ni bayana ya mambo mabaya yasiyoonekana. Ndio maana ya hofu na woga. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Hofu ni kinyume cha imani. Imani ni kinyume cha hofu. Kwa hiyo unataka kuona Mungu akifanya kitu, lazima ujifunze kwenye neno la Mungu, alafu uamini kile ambacho kimesemwa na neno la Mungu. Na uamue kabisa, yani kwa dhati. Mgeukie mwenzako mwambie kwa dhati. Amua kwa dhati kabisa kwamba mimi iwe isiwe, heri kama nikufa basi nife nikiwa naamini neno la Mungu. Na ambayo haiwezi tokea, unapoamini neno la Mungu, uwe na uhakika Mungu atafanya kitu kikubwa kabisa kwenye maisha yako. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Neno la Mungu ni final. Kuna wakati mimi wanaweza kusikia labda dalili fulani ya magonjwa au unasikia kitu fulani. Unaposikia namna hiyo, wewe rudi kwenye neno la Mungu linakwambia nini. Na neno la Mungu anasema usiogope. Musa alijua, sababu mara nyingi unapoangalia nyuma ukaona kuna kila aina ya dalili ya maajenti wa shetani, wajumbe wa ibilisi, habari mbaya zinazokujilia, unajua mara zote utabaki kusema wow, ninaenda kuisha. Hasa tunaposikia na kuona yale ambayo yanatutishia. Lakini mtu wa Mungu, naendelea kukusisitiza kuwa mjasiri, utauona wokovu wa Mungu. Una huo ujasiri, unaangalia kwenye kitabu kile cha Waebrania, kwenye Ayubu 3 tuliona 25, anasema maana jambo lile ninaloliogopa unipata, lile linalonitia hofu unijia. Kwenye Ayubu 3:25. Kwa hiyo lolote unaloogopa litakujia tu. Ukiogopa kwamba mimi naenda kufa, utakufa. Ukiogopa kwamba mimi siwezi kufanikiwa kwenye maisha yangu, hautakaa ufanikiwe. Lakini unapokuwa mjasiri ukasema mimi naenda kufanya kitu fulani, mimi naenda kuanzisha jambo fulani, kitu fulani kinaenda kutokea kwenye maisha yangu. Unapoamka, unapoenda kulala, unawaza kwamba naenda kuamka na naenda kuamka na ushindi. Kinachotokea, Mungu anaanza kupeleka huo ushindi kwenye maisha yako. Lakini unapoogopa, hata hofu ya kitu chochote unachokiogopa kitakujia tu. Kwenye kitabu kile cha Mathayo tuliona Mathayo 14 ya kwamba Petro alizama. Kwa nini? Kwa sababu aliogopa. Alikuwa ameshatembea kilomita kadhaa. Kuna mtu wa Mungu ananielewa katika nyumba ya leo, katika nyumba ya Mungu leo? Hello? Ongeza ujasiri wako. Na ujasiri unaongezwa namna gani? Kwa kuangalia neno la Mungu. Neno la Mungu linapokuwa ndani yako, uwe na uhakika utapata ujasiri wa hali ya juu. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili, sitaki kurudia, wale ambao wanatuangalia kwenye YouTube, unaweza kuangalia ibada ya Jumapili, lakini watu wetu wa media wanaendelea kuweka utaratibu wa kuweka ili somo la Jumapili kuliwekea kivyake ili upate nafasi ya kuweza kujua hilo. Haleluya. Amen. Asante sana. Lakini jambo la pili nilisema, unapotaka kuweka maendeleo, jambo la pili, tunza sana unavyokiri. Kwa sababu kwenye kitabu kile cha Yohana, hiyo kwenye Kumbukumbu Torati 14, angalia neno alilolisema Musa. Angalia mstari wa 14. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kwa nini aliwaambia wanyamaze kimya? Akiwa anawapigania wao wanyamaze kimya. Umewahi kufikiri kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua moja ya kitu kinaharibu muujiza ni kinywa. Unavokiri vibaya, ujue mambo mabaya yanatokea kwako. Na ndio maana Mungu kwenye kitabu cha Ibrania 4:14 alisema na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa sababu maungamo yanamfanya, yanamhalalisha Mungu kukupigania. Unaposema mimi ninaenda kushindwa, hilo neno Mungu akilitafuta, malaika wakilitafuta kwenye Biblia au akilitafuta kwenye package ile fungu alio Mungu aliokuandalia, haoni hilo neno. Kwa malaika hawawezi kuwa in charge, hawawezi kutokea Katika kuhakikisha kwamba wanalisimamia hilo neno litimie kwenye maisha yako. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza? Sijui kama wananielewa. Hello? Kuna watu wanaelewa ninachozungumza? Angalia kwenye kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri. Nikuonyeshe kitu labda pengine itakusaidia. Haleluya. Haleluya. Malaika ni watumishi wetu. Na malaika hawawezi kuwa in charge kwenye kitu ambacho sio kile ambacho umeandikiwa. Hello? Angalia mstari wa 6, Mhubiri 5. Angalia Mhubiri mlango wa 5 ule mstari wa 6. Anasema hivi, usiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. You see? Ni kinywa ndio kinaharibu kazi. The moment unaposema ninaenda kupata hasara, ujue kile kinywa chako kimetamka jambo ambalo haliko kwenye neno la Mungu. Na kwa kuwa hilo jambo ambalo kinywa chako limetamka haliko kwenye neno la Mungu, yule malaika aliyekuwa ameandikiwa kukutunza na kukupigania, kuhakikisha kila neno lililoandikwa kwa ajili yako linatimia kwenye maisha yako, yule malaika hawezi shuka kukutetea. Kwa nini? Kwa sababu Ebrania 1 ule mstari wa 14 anasema hao sio roho watumikao. Ebrania mlango wa kwanza mstari wa 14. Hao sio roho watumikao wakitumwa kutumikia watakaorithi wokovu. Malaika wako ni viumbe wanafanya kazi pamoja na sisi. Sisi hatuwezi waona kwa macho, lakini kabisa wapo. Mimi na wewe hatuwezi kutimiza ndoto zetu pasipo usaidizi wa wale watumishi wa Mungu ambao wanaitwa malaika. Sasa kinywa, kulingana na hii Mhubiri 5 mstari wa 6, utaona unapokiri vibaya, wale malaika ambao ni watumishi hawawezi kusimama kututetea. Halo? Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa? Angalia kwenye Kutoka moja kitu wana wa Israeli waliambiwa. Angalia Kutoka 20. Angalia Kutoka 20. You say Biblia, neno la Mungu ni jipya kila siku. Hiki kitu sikusema Jumapili, lakini kitakusaidia. Hello? Nasema hello? Hello? Angalia Kutoka 23, 23 20. Kutoka mlango wa 23 20 anasema hivi: tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani. Kumbuka hawa ni wana Israeli wote. Walikuwa zaidi ya milioni 2. Ile kazi yote, ule mziki, vijana wanasema ule mziki ambao tunausoma wa kule Misri, jinsi ambavyo walitetewa wana wa Israeli mpaka wa Misri wakawaachia, yale mapigo yaliyokuwa yakiendelea, kila kitu kilichofanyika mpaka wa Israeli wakatoka utumwani wa miaka 430 mpaka wakavushwa kwenye bahari ya Shamu. Kazi yote hiyo, vijana wanasema huo mziki wote huo ulifanywa na malaika mmoja tu. Hello? Mziki wote huo ulifanywa na malaika huyu mmoja. Sasa unasema, Pastor, nimekuwa nikisikia unazungumza hicho kitu sana. Hilo andiko ni lipi? Moja ya andiko ni hili hapa. Anawaambia, Mungu anawaambia wana wa Israeli. Sikiliza. Anasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani, angalia, na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Hapa alikuwa haongei na Yakobo, anaongea na Israeli wote. Malaika huyu mmoja. Mungu anawaambia wana wa Israeli, nimemtuma malaika, sio nimewatuma malaika, sio nimem. Sio kama unaona hapa, angalia, anasema tazama namtuma, sio nawatuma. Kwa hiyo nachotaka cha kwanza ukifahamu, mtu wa Mungu, Ni kwamba malaika wana nguvu, malaika huyu mmoja ana nguvu isiyo ya kawaida. Na maandiko yanatuambia huwa ana excel in power. Anaongezeka, yani akisense au akisikia kwamba ni kama nguvu ya giza imeongezeka au nguvu ya adui inaongezeka, ndani yake amepewa uwezo wa kuongeza yeye nguvu zaidi ndani yake. Kwa hiyo unapokuwa uko kwenye safari, angalia kitu wana wa Israeli waliambiwa sasa. Angalia mstari wa 21. Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, yani msimtie hasira. Maana hata wasamee makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Na utaona hapa anasema lakini mkisikiza sauti yake, na anawapa maelezo mengine. Kwa hiyo utaona ya kwamba malaika yeye hajuagi hili swala la kwamba atakusamehe, kwa sababu yeye hajuagi, yeye atoagi msamaha. Wewe sema malaika naomba unisamehe, yeye hana huo uwezo, yeye ni mfanyakazi. Hello? Jamani, wangapi wanaelewa kwamba haya mambo ya kiroho sio mambo ya kisiasa? Yaani this is the word of God. Kwa imani hao malaika wapo, sisi wengine tumeshakutana nao. Ni kitu cha ukweli kabisa. Hello? Sasa anasema kwamba usimtie kasirani. Kule kwenye Mhubiri anasema usije ukasema nimepitiliwa, umetamka maneno yako ovyo. Hapo ukasema ni kwa bahati mbaya tu, neno tu limechomoka tu mdomoni. Wewe anasema unaposema umepitiliwa, ataharibu kazi yako ya mikono. Usiwahi kusema hata nimepitiliwa. Kwa hiyo ndio maana sasa mtu wa Mungu nakufundisha kitu. Unapotaka kuendelea, unahitaji usaidizi wa malaika. Endapo inatokea umekiri tofauti na kile ulichoandikiwa katika neno la Mungu, mara moja rudi kumwambia Mungu, naomba unisamehe, nimenena kipumbavu mbele zako. Halafu Mungu akikusamehe, malaika akienda kutafuta kosa lako halioni, kwa sababu damu ya Yesu inakuwa imekuosha na inakuwa imesafisha yale ambayo yalikuwa ya kuhukumu wewe, na malaika akupige wewe. Wangapi sema nakuelewa mchungaji? Wangapi tuko pamoja katika nyumba ya Mungu? Halo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana Mithali 4, Mithali 6, Biblia mstari wa pili anasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa nini maneno yanatega? Kwa sababu malaika wa kukutetea hawezi kuwa kwako. Malaika ambaye angekutetea hawezi tokea. Wewe umeishasema kwamba naenda kuishi. Umekwisha sema mambo ni mabaya. Umekwisha sema hali ni tight. Umekwisha sema kwamba ninaona ninaenda kufa. Umekwisha sema mimi ni mgonjwa. Unapotamka maneno ambayo ni kinyume na kile ulichoandikiwa, Biblia inasema ukiwa dhaifu na wadhaifu waseme tuna nguvu. When I am weak, huh? Hallelujah. Yani unapokuwa dhaifu sema una nguvu. Ndio ushuhuda. Nikuonyesha andiko lingine ili uweze kukaa vizuri. Sema haleluya. Angalia Zaburi ya 81. Neno la Mungu ni la ajabu sana. Oh, haleluya. Nasema haleluya. Angalia Zaburi ya 81. Angalia Zaburi ya 81. Kuanzia mstari wa 10. Zaburi ya 81 mstari wa 10. Haleluya. Na kuendelea. Anasema hivi, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Unaona, anakumbusha. Hapa anaongea na wana wa Israeli. Anaongea na sisi. Kumbuka tulikotoka wiki iliyopita. Wakorintho wa kwanza 10:11 anasema yale mambo yaliyowapata wao kwa mfano ili yatuonye sisi tunaofikiwa katika misho hii. Kwa kama kuna kitu kiliwapata wao, sisi tunatazamiwa, sisi ndio tujifunze yale, ili yale makosa waliyofanya wale sisi tusiweze kuyafanya. Lakini kama kuna kitu sisi tunafanya, mimi walifanya wao, alafu sisi tunakifanya vile vile, alafu tunategemea ya kwamba tutapata matokeo tofauti na kile ambacho kiliwapata wao, tunajidanganya.
Sasa angalia kitu wana wa Israeli walifanya. Angalia Zaburi ya 81 mstari wa 10. Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Yaani wewe ukifumbua sana ujinga unajazwa ujinga. Ukifumbua sana upumbavu anajaza upumbavu. Ukifumbua ushindi, ushindi unajaa. Ukifumbua uzima, ujue uzima unajaa kwenye maisha yako. Ukifumbua ya kwamba mimi ninaenda kufanya mambo makubwa kama tulivyo na neno la kinabii. Mwaka huu ni mwaka wangu wa matendo makuu. Nitatenda na kukamilisha matendo makuu. Uwe na uhakika kwa sababu unafumbua, na ukifumbua ukiwa na ufahamu, Mungu anajaza hicho kinywa. Sasa angalia wana wa Israeli walichoambiwa. Angalia hapo. Lakini watu wangu hawakunisikiliza sauti yangu. Niliwaambia fumbua sana kinywa nami nitakijaza. Hawakunisikiliza. Mstari wa 11. Wala Israeli hawakunitaka. Nikawacha waende kwenye ukaidi wa mioyo yao. Mstari wa 12. Angalia hapa mbele. Waende katika mashauri yao. Yaani mimi niliwapa ushauri, hawakuufuata. Niliwaambia this is what you should do. Fumbua kinywa nami nitafanya nini? Nitakijaza. Lakini wao hawakufuata. Wakaenda kwenye nini? Kwenye mashauri yao. Kwa hiyo akasema, Bwana, unajua sisi ni wanadamu, tuko huko duniani. Kwa hiyo utasemaje Bwana wewe ni mzima wakati unaona kabisa dalili zote za corona? Ni wewe unavyosema, ni mashauri yako. Lakini wale ambao wanajua neno la Mungu, hata kama unaona mti una bado una majani, mti bado una matunda ya corona, wewe kama unafuata kile Yesu alisema, anasema lolote uliombalo ukiliamini litatokea. Anasema lolote ulisemalo kwenye kitabu cha Marko 11:20. Anasema ukiwaambia mlima huu ng'oka utupwe na usione shaka moyoni mwako, ila uamini lile ulisemalo litakuwa hivyo. Kwenye Marko 11 mstari wa 20 na 23 na 24. Marko 11 mstari wa 23 na 24. Utaona hicho kitu hapo. Na hayo maneno aliyosema wakati gani? Alikuwa amekemea ule mti, na ule mti ili ukauke. Lakini ule mti haukukauka. Ule mti ulikauka. Wana wa Israeli, wale wanafunzi wake wakasikia. Waliposikia maandiko yanatuambia, wakafika mahali wakasema, nafikiri walienda wakijadili wakasema, hapo Yesu ametupiga kamba, hapo Yesu ametudanganya, hapo Yesu ame nini. Akamwambia okay, nyie mnafikiri nimejisemea semea. Haya, ngoja. Biblia inatuambia hiyo ilikuwa kwenye mstari kama wa 11 hapo na kuendelea. Kwenye mstari wa 20 sasa anatokea, Biblia inasema wale wanafunzi wakakimbia kukaa kwenye ule mti, maana walienda kuangalia ule mti kama kweli umekauka, ili waweze kumshushua Yesu. Ghafla wakajishushua wao wenyewe, kwa sababu walikuta ule mti aliolaani jana, ijapokuwa majani yalibaki vile vile, ijapokuwa matawi yalibaki vile vile, ijapokuwa matunda yalibaki vile vile, kila kitu kilikuwa vile vile, lakini Yesu aliulaani akasema, tangu leo hasiwahi mtu yote kuja kula tunda kwako. Lakini maandiko yanatuambia walipofika wakakuta mti umekauka toka shinani. Alafu Yesu pengine alikuwa anapenda miluzi, akawa anatembea. Angalia nini kilitokea wakati anaendelea kutembea. Angalia nini kilitokea. Hakuangalia ule mti mpaka wanafunzi wakamwambia, Bwana, si unaona ule mti ule ulani umekauka kutoka shinani? Sema Wale wanafunzi walikuwa wanasubiri kumshushua Yesu. Yesu wakajishushua wao wenyewe. Ninachotaka kukufundisha hapa ni kitu gani? Yesu alikuwa na uhakika wa kile asemacho jana kilikuwa kimekwisha tokea. Kile ulichosema leo unakula matunda kile ulichosema jana, kile ulichosema mwaka jana, kile ulichosema miaka 5 iliyopita ndicho unachokula leo. Ndio maana unasumbuka. Ni mpaka urudi kwenye damu ya Yesu, uambie damu ya Yesu ioshe, uende kwenye jina la Yesu, uliambie jina la Yesu livunje Kila aina ya mikataba na maagano uliyoyaweka mwenyewe. Hello. Ndio maana Biblia inasema kwenye Korinto wa pili 10:5, anasema silaha zetu zina nguvu hata kuangusha ngome. Kuangusha kila, anasema kuangusha kila maneno. Na unajua kuangusha kila mawazo na kila kitu kijiinuacho kinyume cha elimu ya neno la Mungu. Kwenye Korinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 5. Anasema silaha zetu zina nguvu hata kuangusha ngome. Unajua kwa nini anasema hivyo? Alafu anasema kuangusha mawazo. Na unajua mawazo ni maneno yasiyotamkwa. Mnanielewa ninachozungumza? Maneno ni mawazo yaliyotamkwa. Huwezi kunena bila kuwaza. Mawazo ni maneno yaliyotamkwa. Maneno ni mawazo ni maneno yasiyotamkwa. Na maneno ni mawazo yaliyotamkwa. Tuko pamoja hapo? Wangapi wanaelewa ninachozungumza hapo? Ninakuingiza kwenye shule hii kwa sababu ninaweza kukuhubiria tu kwamba unapotaka kuendelea mbele uwe mwangalifu na maneno. Kama hautaelewa hiki ninachokielewa, ni ngumu sana kuwa makini na neno unalojinenea kwenye maisha yako. Wangapi wameelewa ninachozungumza hapa? Sikiliza, Yesu alijua nguvu ya maneno, akakemea ule mti kwa kutumia maneno. Ule mti ulibaki ngangari, ulibaki ukiwa umesimama na majani yake kila kitu. Lakini Yesu haikumtia shida. Leo hii wewe unapokiri kitu chochote kwenye maisha yako, hata kama unaona kimekuwa kama ngangari, endelea kukiri. Anasema fumbua kinywa chako nami nitakijaza. Hello? Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa? Na Yesu anasema lolote, ngoja nikuonyeshe hapa. Angalia kwenye Marko 11. Sema hili neno la muhimu sana. Marko 11 mstari ule wa 23 na 24 anasema hivi. Anasema, ami nawaambia yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Ila aamini hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Ila aamini hayo anayoyasema kwamba yatatukia, yatakuwa yake. Angalia mstari wa 24. Anasema hivi, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aaminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. You see, sio kuomba tu, lakini kunena, kutamka huku ukiamini kwamba hicho ninachokiri au ninachonena kitakuwa kwenye maisha yangu. Na uwe na uhakika hicho unachonena kitakuwa sehemu ya maisha yako. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa? Sasa rudi pale kwenye hiyo Zaburi ya 81. Maana hii shule Roho Mtakatifu kwa nini anaturudisha hapa? Ina maana kuna namna fulani kuna watu bado hawakuwa wameelewa hiki ninachozungumza. 81 anasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Mstari wa 10. Anasema fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Lakini watu wangu hawakusikiliza sauti yangu, wala Israeli hawakunitaka. Nikawacha waende kwa ukaidi wa mioyo yao, waende katika mashauri yao. Laiti watu wangu wangenisikiliza. Angalia anasemaje. Laiti wangenisikiliza. Hebu sema wangenisikiliza. Angalia. Na Israeli wangeenda katika njia zangu. Njia gani? Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Ningewadhili adui zao kwa upesi. Sema. Anasema na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu. Ningewadhiri adui zao, maana ningewashughulikia adui zao, na watesi wao mkono wangu ungewafuatia wale maadui zao. Wamchukiao wangenyenyekea mbele zake, wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake, bali wakati wao ungedumu milele. Nami ningewalisha kwa unono wa ngano, ningewashibisha kwa asali itokayo mwambani. Sasa unganisha, sikiliza, unganisha na kile tulichosoma Jumapili cha kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 14. Nafikiri mstari wa 34. Wakati wana wa Israeli waliposema kwamba sisi hatuwezi kupandia ule mji Kuna majitu, sisi ni kama panzi. Mungu akawaambia, sasa mtaona hasira yangu ilivyo. Kila siku zile 40 mlizoenda kupeleleza, kwa kuwa hamkuniamini, mmekiri ujinga hapa, mmekiri upumbavu, mnajua jinsi nilivyowapigania, lakini kwa sababu hamkuweza kuniamini, na nimejuaje kwamba hamniamini? Ni kwa vinywa vyenu. Sasa watoto wenu ndio watakaoingia. Si nyie mmesema kwamba ndio watatekwa. Sasa hao ndio watakaoingia. Lakini nyie wote nitawazungusha, kila siku itazaa mwaka. Kwa nyie mmepeleza miaka 40, mimi siku 40. Ni hizo siku 40 zinaenda kuzaa miaka 40. Hayo yote yalianzia wapi? Kwenye kinywa. Yote yalianzia kwenye kinywa. Siku moja ambayo pengine kwenye maisha yako, mtu wa Mungu, unaopita kwenye mapito leo hii unafikiri kwamba labda Mungu amesahau au asikii maombi yako. Kumbe inatokana na kinywa chako. Ulinena mara moja ukafikiri Mungu asikii. Ulinena mara moja na shetani akachukua hilo neno akakutega, na anasimama nalo kila mara. Mungu akitaka kurehemu anasimama kukushtaki na hilo neno ulilonena. Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atuhurumie. Haleluya. Neno moja anasema usimtie kasirani malaika, nimemtuma akulete mpaka kule nilikokuandalia, sehemu yenye maziwa na asali. Hapa kwenye Zaburi ya 81 anasema kama ungefumbua kinywa chako ningekulisha kwa unono. Lakini kwa nini hauli unono? Kwa nini kazi zako zinaharibika? Kwa nini adui wako anakuwa na nguvu wakati wewe ulipaswa kuwa na nguvu? Kwa nini watesi wako wanakutesa wakati wewe ulipaswa kuwatesa? Anasema kinywa chako ulikiri ovyo. Na ndio maana unaposikia ujumbe kama huu, mtu wa Mungu, na wewe unayenisikiliza, nikwambie kitu kimoja. Rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, kwanza unisamee kila neno nililonena kwenye maisha yangu, ninaomba ulifute. Amini lile ambalo nimenena kinyume cha mapenzi yako. Nilinena kipumbavu. Kuna wakati naambia Mungu, nilinena kipumbavu, nilinena kijinga. Mungu, ninaomba unihurumie, nisamee. Alafu naenda na damu ya Yesu, ninaenda na jina la Yesu. Biblia inasema silaha zetu zina nguvu hata kuangusha hayo maneno. Kwa ninafuta kwa damu ya Yesu. Baada ya hapo kinachotokea, shetani anapokuja akitaka kwenda kutafuta neno la kwenda kusimama nalo kunishtaki mbele za Mungu, anakuta lile neno alilokuwa analitegemea, lile neno alilokuwa analitumia kunidaka mimi, anakuta mimi tayari damu ya Yesu imelifuta hilo neno, na matokeo yake mimi ninasimama sasa, ninapokea ule unono, na wale watesi wanaangushwa, na kila kitu kilichokuwa kinanitesa hakinitesi tena. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Ni kweli miaka imeendelea, lakini usiwe kusema kwamba ninaona nimeanza kuzeeka kwa hiyo siwezi kuolewa. Ngoja nikwambie, hayo maneno utakuta utashiba. Unaona huo huo. Endelea kukiri positive. Nilifundisha watoto wangu nikamwambia, nikikukuta tu unasema neno ambalo sio sahihi, ambalo ni kinyume cha neno la Mungu, nilikuwa nimetoa agizo, nilikuwa nimetoa nini? Nilikuwa natoa agizo. Ninawapa adhabu ya kwenda kwenye kioo, na wakirudia mara ya kwanza wanaweza kurudia kufuta neno mara tatu hilo neno, alafu watamke neno ambalo ni positive, yani neno ambalo ni sahihi lile walioandikiwa na neno la Mungu. Kwa akisema mimi masomo magumu, ambia nenda pale kwenye kioo, haya futa hayo maneno. Mimi Bili wa Jesse ninakiri kwamba masomo sio magumu, ninafuta hayo maneno, ninakiri kuanzia sasa masomo ni marahisi, nami nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Na imefundisha hiyo mpaka huko shuleni wanamuita Bili wa Jesse. Kwa sababu kila akikosea anakumbuka baba alimwambia, anarudi kwenye kioo, sijui sasa na kioo kile cha mkononi, anaisemesha ili asije akatamka kitu kikaharibu ndoto yake ya mbele.
Mtu wa Mungu, unataka kuwa nani? Ulimi. Liko andiko kwenye Biblia, sitakupa leo hapa. Inasema ni kama kalamu ya mwandishi mstadi. Kasome nafikiri kwenye kitabu cha Samuel, sikumbuki kama ni Mithali au nini, lakini inasema ni kama ulimi ni kama kalamu ya mwandishi mstadi. Kwamba ina nguvu ya kuandika. Una nini unataka kwenye maisha yako? Usiwahi, yani andika mambo mazuri. Umepewa hiyo nguvu ya kuandika mambo mazuri kwa watoto wako. Usimwambie mtoto huyu, wewe kichwa chako kama kokomanga. Kichwa chako kama nazi. Sasa kama kichwa chake ni kama nazi, nani aliyezaa nazi? Kwa hiyo wewe ni nazi mkubwa. Sema point. Hello. Kwa hiyo wewe ulizaa nazi, si ndio? Mabibi na mabwana, nataka niwatie watu wa Mungu. Nataka niseme hivi, kanuni inasema hivi, unataka kula unono, si unataka maendeleo kwenye maisha yako? Tunza kinywa chako. Usiwahi kutamka kitu chochote usichokiamini. Sema haleluya. Mgeukie mwenzako, mguse bega, mwambie tuko pamoja. Hello. Hello. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Ah, haleluya. Namba 3. Tulisema ya kwamba unapotaka kuendelea mbele, ukiacha swala la uoga na swala la maneno, lakini swala la tatu ni lazima uweze kuangalia moyo wako. Angalia yaliyomo moyoni mwako. Usiangalie yale yaliyoko kwa adui. Sio kama naweza kuelewa vizuri. Yaani nguvu yako kubwa wekeza moyoni mwako, usiwekeze kuangalia adui wanaokukimbiza. Focus to your heart. Don't focus to what is pursuing you. Whatever is pursuing you, it won't hurt you. Yani, sikiliza, Mungu akishasema nitakwenda kukupigania, uwe na uhakika cha kwanza utakachotestiwa au utakachopimwa nacho ni yale yaliyo ndani ya moyo wako. Moyoni mwako. Ukiogopa ni moyoni mwako. Ukianza kuwa na hofu ya kuzama, ujue ni moyoni mwako. Kila kitu, kushindwa na kushinda na kushindwa kiko moyoni mwako. Na ndio maana ukishagundua moyoni mwako mambo hayako vizuri, rekebisha mara moja katika moyo wako. Nasema hivyo kwa nini? Angalia mstari ule wa Kutoka 14 mstari wa 17, anasema hivi. 14:17, nami tazama nitafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu. Unaona, nitafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu. Kwa nini hao alitumia mioyo? Kwa sababu alijua mioyo wao ukishakuwa mgumu lazima wataingia kwenye yale maji, na wakishaingia lazima watakufa pale. Ni moyo. Moyo una mtego usio wa kawaida sana. Na Bwana akasema, angalia kwenye kitabu cha Hesabu 13:33. Angalia Hesabu 13:33. Angalia hapo anasemaje. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanafili. Tukajiona, angalia, nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Ndani yako hawa wana wa Israeli walifika mahali walijiona kama mapanzi. Sio kwamba wao wale maadui zao waliwaona hivyo. Kwenye kitabu cha Hesabu 13:33. Sio kwamba waliwaona hivyo. No, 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 no. Wao maadui pengine hata hawakuwaona, kwa sababu kama wangewaona si wangewashika, si ndio? Wale wapelelezi 12 hakuna hata mmoja alionekana na adui. Lakini eti wanaenda kutoa taarifa mbaya kwamba hata wao ndio waliotuona hivyo. Sisi tulijiona kama mapanzi nafsini mwetu. Angalia hapa andiko linaposema. Anasema tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi. Angalia, nao ndio waliotuona sisi. Ndivyo walivyotuona sisi. Waliwaona wapi?
Walidanganya hapa. Sababu kama wangewaona kwa vyovyote wangewashika. Lakini hii ni tafsiri ya moyo. Ni tafsiri ya mtu wa ndani. Ndani yako unapojitafsiri ndivyo watu watakavyokutafsiri. Angalia Mithali 23:7 inasemaje? Angalia Mithali 23:7 inasemaje? Anasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana mtu aonavyo, ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali 23:7. Jinsi unavyojiona nafsini mwako ndivyo ulivyo. Unatamani kwenda kwenye kiwango kingine, mtu wa Mungu? Angalia nafsi yako inasema nini. Hakikisha nafsi yako inakaa mstari sawasawa na neno la Mungu. Hakikisha. Na ndio maana nisema hata Jumapili na leo narudia. Jitahidi kuwekeza sana nafsi yako, badala ya kuwa imejaa mambo ya kisanii, kujaa mambo ya mipira, imejaa mambo ya umbea, imejaa mambo ya nani, mipasho, imejaa mambo, angalia mapicha yasiyo na maana. Kwa nini usiwekeze neno la Mungu kwenye nafsi yako? Mpaka nafsi yako idake, nafsi yako ikubali, ishawishike kwamba wewe sio wa dunia hii. Wewe hapo unapita lakini unaenda pale mbinguni. Ya kwamba wewe uko hapa for mission. Yesu alikuwa hapa duniani, hakukaa ovyo ovyo. Anasema alikuja hapa ili atimize mapenzi ya Baba aliyempeleka. He was here, ndio maana alitumia miaka 3.5 akatimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Wewe leo nafsi yako imejaa, ndio maana unajiona kama panzi. Sio tafsiri Mungu aliyokutafsiria. Hawa hawakutafsiriwa kwamba wao ni mapanzi. Na ndio maana Kalebu na Joshua akasema no, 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 no. Sisi sio mapanzi bwana. Tunakataa hiyo habari mnataka kupeleka, sio. Sisi mbona tuko tayari? Hem, tupande mara moja tukawashambulie wale. Wale ni chakula kwetu. Ninapenda sana hayo maneno ya kina Joshua na Caleb. Wao walijiona kama mapanzi, lakini Caleb na Joshua kwa macho ya neno la Mungu, kwa macho ya vile Mungu alivyowatafsiri, kwa namna vile Mungu alivyowaandikia, kwa namna vile Mungu alivyowaahidi, jinsi walivyokuwa wakiangalia wale maadui, hawakuwa wanawaangalia maadui kwa macho ya kibinadamu, walikuwa wanaangalia kwa macho ya neno la Mungu, alafu wanakumbuka kile ambacho Mungu amewaahidi, alafu wanagundua hawa ni chakula tu, hawana chochote hawa. Oh, hicho unachoogopa mpaka kinaogopesha nafsi yako. Ungekiangalia kwa neno la Mungu, ukakitafsiri kwa neno la Mungu. Ukikiangalia unaona ni kama Goliati, lakini ukiangalia ndani unamuona Mungu ambaye ni mkubwa kuliko Goliati. Na kwa namna hiyo utashangaa kabla hujafikia Goliati, Goliati ameanguka chini, wewe unaenda kuchinja. Haleluya! Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa? Unataka kuendelea kwenye maisha? Maisha yako lazima uangalie ni nini ndani ya moyo wako. Angalia hapo kwenye kitabu Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 2. Angalia Kumbukumbu la Torati 8:2 anasemaje? Nawe utaikumbuka njia ile yote ambayo Mungu anawaambia wana wa Israeli. Hapa wameshapita, wametembea miaka 40 hapa. Sasa kabla hawajaingia kwenye nchi ya ahadi, Mungu anakumbusha tena hiki. Anasema utaikumbuka njia ile yote ambayo Mungu wako alikuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha mana usiyoijua wewe wala baba yako hawakuijua. Anasema apate kukujulisha kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa uishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Haleluya! Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mtu wa Mungu, mimi na wewe hatuishi kwa sababu ya maneno maneno. No. Mimi na wewe tukitaka kuendelea tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Neno la Mungu pekee ndilo ambalo linaweza kutusaidia tukaendelea mbele.
Ni neno pekee linaweza kutuponya. Ni neno pekee linaweza kutuinua. Ni neno pekee linaweza kutuzidisha. Ni neno pekee linaweza kutufariji. Ni neno pekee linaweza kutulinda. Ni neno pekee linaweza kutuinua. Sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza. Anasema mtu hawezi kuishi kwa neno tu, bali kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha neno la Mungu. Mungu akisema, uwe na uhakika hicho alichosema. Uwe, yani anza kufanya mazoezi leo. Anza kufanya mazoezi leo ya kutembea katika neno la Mungu. Nimekuambia heri ufe ukiamini neno la Mungu, wewe sio mjinga, kuliko usiamini neno la Mungu. Sasa siku tunazoziendea zinahitaji watu wanaoliamini neno la Jehova, sio usanii usanii. Ngoja nikwambie, miaka michache ijayo wale wasanii sanii hautawaona tena. Tutabaki wachache wetu ambao tumeamua kuyaweka maisha yetu kwenye neno la Jehova. Oh, sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza hapa. Ni neno pekee, anasema haitaanguka hata yodi ya neno la Mungu. Neno la Mungu litabaki kuwa imara. Anasema kwenye kitabu cha Isaya 55:11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, litatimiza kila kitu ambacho nimeliagiza. Halo, mtu wa Mungu, ndani yako una kitu gani? Anasema utaikumbuka ile njia miaka 40 uliyoipita. Anasema Mungu alikutweza akakujaribu apate kuyajua yaliyo ndani ya moyo wako, ili akufundishe nini? Kwamba mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Unajua maana yake nini? Maana yake unataka kushughulikia moyo wako, nafsi yako, iilishe neno la Mungu. Unailishaje? Amini neno la Mungu. Soma neno la Mungu, ilipeleke ndani ya moyo wako, alafu amua hilo neno likae, lijenge msingi kwenye moyo wako. Sababu usipofanya namna hiyo, wewe utakuwa ni wale wenzake na Israeli, wenzake na wale wapelelezi walioenda wakakuta majitu, wakasahau kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba adui atatokea kwa njia moja na kwa njia saba atatawanyika kwako. Oh, sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza hapa. Wakasahau ya kwamba nasema mabaya hayatakaribia hema yako. Walisahau maneno ya Mungu, na ndio maana walifikiri kwamba kwa ukubwa wa wale majitu wataweza kuwaweza, lakini Kalebu na Joshua akasema wao ni chakula. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao walikuwa na neno la Mungu. Haleluya, haleluya, nasema haleluya, nasema haleluya. Nimekuja jioni ya leo kukuambia katika ibada hii na wale wanaoniangalia, sikiliza mtu wa Mungu, tunaenda kwenye nyakati ambazo lazima tuamue kama tunaamua kutembea na tunayoyaona au kuyasikia, au tunatembea na kile tulichoandikiwa. Lakini mimi na nyumba yangu tumeamua kutembea na kile tulichoandikiwa. Sijui upande wako unatembea na kitu gani, lakini kama unataka kufika mbali, lazima utembee na kile kitu ambacho Mungu amekuandikia, sio kitu kingine chochote kile. Kile ambacho Mungu amekuandikia kitasimama imara. Haleluya. Haijalishi unakutana na kitu gani kwenye maisha. Haijalishi ni kitu gani unakutana nacho kwenye maisha yako. Hii ni hofu, ni mashaka, ni magonjwa, ni kifo, ni ajali, ni nini? Chochote unachokutana nacho, ukiwa na neno la Jehova, neno la Mungu litakulinda wewe. Neno la Mungu litakupigania wewe. Neno la Mungu litakuinua. Neno la Mungu litakuzingira. Ni neno la Mungu ndio maana tuko mpaka leo hapa. Haleluya. Wanasiasa walisema mambo mengi sana ya kwamba tutapukutika. Matajiri wa dunia walisema mambo mengi ya kwamba tutapukutika kama majani kwa sababu ya corona. Sisi tulikataa, tukasema tutahubiri neno la Mungu, na tulihubiri tukawaambia msiogope. Yesu anasema alikuja kututoa kwenye hofu ya mauti. Tukahubiri neno la Mungu tukawaambia ni ndani yake tunaishi, ndani yake tunatembea, ni ndani yake. My. Haleluya. Mtu wa Mungu, unataka kwenda mbali, chunguza moyoni mwako. Anasema kila mara ukumbuke nilikutest, ilisababisha moyo wako ulisababisha ukaenda miaka 40.
Usifikiri nimesahau. Mungu anawaambia the same itaenda tena hivyo kama utazingatia hilo. Mtu wa Mungu, unataka kwenda mbali, moyoni mwako unaamini nini? Unaamini hicho ulichoambiwa au kile ulichoandikiwa na Mungu? Hello? Unaamini kitu gani? Ulichoambiwa na wazazi wako, na jirani yako, na mfanyakazi mwenzako, au unaamini na bosi wako, au unaamini kile ulichoambiwa na Mungu? Mtu wa Mungu, amini hiki. Nasema amini hili. Nasema amini hili neno la Mungu. Uwe na uhakika utafika mbali sana. Ninakutangazia kuanzia leo, sioni ukiaibika katika jina la Yesu. Na ndio maana Mungu aliwaambia kwenye Kumbukumbu Torati 20, utokapo kwenda vitani uwe mwangalifu sana. Kwenye Kumbukumbu Torati 20 mstari wa kwanza na kuendelea. Utakapo kwenda vitani, Kumbukumbu Torati 20 mstari wa kwanza na kuendelea. Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako, na ukaona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Kwa nini anawakumbusha? Anataka mioyo yao iendelee kukumbuka. Angalia sasa, nawaambia, na iwapo msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikilizeni. Anawakumbusha tena, enyi Israeli, hivi leo mwasogea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu isizimie, msiche. Mioyo yenu isizimie, msiche, wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili yao. Oh, nimekuja kukuambia moyo wako usiteteme. Wewe unaenda kushinda katika jina la Yesu. Oh, watu wengi wanasema wale wanaenda kanisani wanatiana tu. Ngoja nikueleze, nyakati zinakuja ambazo watu watatafuta tumaini ndani ya kanisa. Nakwambia nyakati zinakuja ambazo ninahubiri na ujasiri wa kuhubiri hili. Inakwambia kama Mungu wangu aishivyo, ziko nyakati ambazo tumaini la kweli litaenda kupatikana ndani ya kanisa. Mataifa yatakimbilia kanisani, wafalme watakimbilia kanisani, serikali zitakuwa zinakimbilia kanisani. Sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza. Maana maandiko yanatuambia siku za mwisho mlima wa Bwana utainuliwa juu, kwenye Isaya 2:2. Mlima wa Bwana utainuliwa juu kuliko vilima vingine vyote, na watu watauendea makundi makundi, na wafalme wakiongozwa pamoja na wao. Oh, sijui kama kuna watu wenye imani wanaoamini hicho ambacho neno la Mungu limesema. Ziko nyakati ambazo tunazoziendea ambazo mimi na wewe tutashuhudia maelfu na kwa malaki na mamilioni ya watu ambao wameshindwa huko duniani, wamelia huko duniani, wamekata tamaa huko duniani. Huko duniani wamepata mapresha, huko duniani wamepata maukimwi, huko duniani wamepata magonjwa, huko duniani wamekata tamaa, huko duniani wameingia kwenye ulevi, wamekata tamaa, lakini wanagundua huko duniani hawajapata chochote. Watakimbilia ndani ya kanisa, nasi tutakuwa bado tunaliamini neno la Jehova, bado tutaendelea na neno la Jehova, bado tutaendelea kuliamini. Oh my God, my God. Hallelujah. Mtu wa Mungu, nataka ujue tunakokwenda kuna mahali pazuri sana. Weka msingi kwenye neno hili. Mtu hawezi ishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo. Mungu akikwambia kitu, kila neno aliloniambia litatimia. Hakuna mtu kuzuia. Kila neno. Kuna mtu anaelewa anachozungumza. Hallelujah. Nimalizie kwa kusema jambo la mwisho. Wangapi wanatamani kwenda kwenye viwango vingine kwenye maisha yao? Jifunze kitu cha sadaka. Hamna namna unaweza endelea kwenye maendeleo kama una kitu cha sadaka. Angalia kwenye kitabu cha Mathayo. Angalia kitabu cha Mathayo. Hallelujah. Nasema hallelujah. Angalia Mathayo mlango wa 6. Angalia ule mstari wa 19. Msijiwekee hazina, angalia, nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu vinavyoharibu, wala wevi hawavunji na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni. Mtu wa Mungu, hakuna namna unaweza endelea pasipo kujifunza nguvu iliyo nyuma ya sadaka. Hatuna muda tunaweza kueleza kwa sababu ya muda tumeenda. Lakini hapa maandiko yanatuambia huku duniani kuna kutu na nondo. Nataka tuanzie hapo. Huku duniani tuna kutu na nondo, anasema na wezi. Anasema vinavyoharibu ile hazina yako. Usijiwekee hazina hapa duniani. Anasema wekeni hazina mbinguni, ambako hakuna kutu wala nondo wala wevi hawezi kuvunja na kuiba. Sasa hiyo haimaanishi kwamba usiwe na mali hapa duniani. Lakini focus yako wewe, nguvu yako kubwa unaweka wapi? Sababu mtu ambaye anawekeza katika ufalme wa Mungu, maana yake anajifunza kumtolea Mungu kwenye kazi ya Mungu sehemu mbalimbali. Kinachotokea wakati ambapo kuna majaribu yakitokea, Mungu anamtetea. Na ndio maana anasema jiwekeeni hazina mbinguni, mahali ambako hakuna kutu wala nondo. Sasa pastor, watu wanasema sasa pastor, hapo unamaanisha nini? Namaanisha hivi, mtoaji yoyote Mungu huwa anamtetea. Angalia kitabu cha Malaki. Angalia kabla ya kurudisha pale. Angalia kitabu cha Malaki. Malaki mlango wa 3. Angalia mstari wa 10 na 11. Anasema hivi, angalia. Anasema hivi. Mstari wa 9, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni, mstari wa 10, zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka. Hemse na kumwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami, angalia mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Kuna neno neno kule kwenye Mathayo anasema kuna kutu na nondo, kuna vinavyoharibu. Hapa anasema hivyo vinavyoharibu ukinitolea nitamkemea alaye. You see, kwa nini leo kuna watu wa Mungu hawaendelei mbele? Kwa nini leo tunaona watu wa Mungu wamekwama? Kwa nini leo tunaona watu wa Mungu hawasongi mbele? Moja ya kitu kinasababisha wasongi mbele ni kwa sababu ndani yao, nisikilize vizuri, hawawezi kujifunza au wameacha kujifunza au wameacha tabia ya kuwa na nidhamu katika utoaji. Sasa unapoamua kuacha kutoa, hazina yako unaiweka hapa duniani. Na unapoanza kutoa, hazina yako unaweka mbinguni. Na nakwambia cha kwanza, hazina inapoenda mbinguni, Mungu anachokifanya anakupigania, anasema nitamkemea alaye. Nitamkemea alaye. Mimi na wewe hatuwezi pambana na maadui. Ukisoma kwenye Samuel wa pili 24 mstari 24 na 25, utaona Daudi, Samuel wa pili 24, 24 na 25, utaona Daudi alipokuwa amepigwa na tauni ile Israeli, Mungu akamwambia ukitaka ukitoka kwenye hii laana, nenda kanitolee sadaka. Halafu akaambiwa kabisa nenda kanunue kiwanja kwa Arauna, toa sadaka. Na Biblia inatuambia alipomaliza kutoa sadaka, kitu gani kilitokea? Yule malaika alikuwa anatembeza kichapo, yule malaika alikuwa anatembeza yale mapigo, akarudi zake mbinguni. Na alikuwa amesimama hapo kwenye shamba ya Arauna. Asome Biblia yako vizuri. Hello. Hello. Mtu wa Mungu, unataka kuona Mungu akikupigania? Yule malaika ambaye anapiga huwa anashuka kupigana na wale wote ambao wanaitwa chumauleti, mapepo, umaskini. Ndio maana anasema nijaribuni kwa njia hii ili muone kama baraka sitaachilia, sitafungua madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua kwamba kwa kukubariki utaendelea kusimama na kazi yake. Unapoendelea kusimama na kazi yake, maana yake unasimama na kusudi lake. Unaposimama na kusudi lake, maana yake nini?
Injili inaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo yoyote anayesimama kupambana na maisha yako anakuwa ni adui wa Mungu. Angalia Kumbukumbu Torati 8:18. Haleluya. Tutapo maneno mawili matatu alafu tumalize. Haleluya. Angalia Kumbukumbu Torati 8:18. Anasemaje pale? 8:18 anasema hivi. Haleluya. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako. You see, kwa nini utajiri? Utajiri is for service and contribution. Mungu anatupa utajiri ili tulifanye imara, alifanye imara agano lake. Agano gani? Ili wale ambao Mungu anakukutanisha nao aweze kukutumia wewe, uwaache wakiwa beta, uwaache wakiwa wema, uwaache wakiwa vizuri kuliko ulivyowakuta. Leo hii tungeonyeshana picha mlipokuwa mnakuja mara ya kwanza kanisani. Tendendende. Ungeshangaa sana. Katafute kwenye YouTube na ni kwenye Facebook uone picha yako ya kwanza ulipokuja kanisani. Ngeuke mwenzako mwambie, unakumbuka siku ya kwanza ulipoingia CRC? Lakini kwa uchache wetu tuliamua kuitwa nasi tukaitika. Haleluya. Leo hii kama tungetoroka ule utumishi ambao Mungu ametuitia, uwe na uhakika wewe usingekuwa pengine beta kuliko vile ambavyo tumekukuta. Lakini leo hii una shine, leo hii unameremeta, leo hii kwa nini? Kwa sababu tumekubali kuyatoa maisha yetu, tumeendeleza ufalme wa Mungu na agano lake limesimama. Tumejitoa kwa fedha, tumejitoa kwa namna yoyote, na leo hii injili inasonga mbele. Haleluya. Na ndio maana mtu yoyote anayepambana nasi atapambana na Mungu. Hello. Angalia kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 6. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Tutamalizia pale kwa sababu ya muda wetu umeendelea. Haleluya. Bwana asifiwe. Timotheo wa kwanza mlango ule wa 6. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari ule wa 17. Anasema hivi, Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 17. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune. Kwa nini? Wala wasiutumanie utajiri wao usio yakini. Kwa nini? Bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi. Kwa nini? Ili tuvitumie kwa furaha. Moja, mstari wa 18, watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, wawashirikishe na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba. Akiba wapi? Kumbuka kule tulikotoka, mbinguni. Iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Unataka kuona maendeleo kwenye maisha yako, jifunze kulisimamia kusudi la Mungu. Mungu anachokifanya cha kwanza, anakupigania. Lakini unataka kusikia cha pili? Cha pili, anaupata moyo wako. Maana anasema mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Sitaki kuingia humu ndani sana. Mahali hazina sio mahali moyo wako ulipo ndipo hazina inafuata, bali mahali hazina yako ilipo na moyo unafuata. Ukipeleka hazina yako mbinguni, ukatanguliza, ukawa na ile tunaita kingdom priority, ukawa na kipaumbele kwamba ni ufalme wa Mungu, kinachotokea na moyo wako unaenda kwenye ufalme wa Mungu. Lakini ukiwekeza kwenye, wanasema mimi nataka kuona magorofa mengi, niwe nataka kuona magari mengi, niwe na vitu vingi, fine, hivyo sio vibaya. Lakini kama ndio nguvu yako pekee, uwe na uhakika moyo wako utaenda pale, na baadaye ukisikia kuna sijui nini imetokea, mapresha yanaanza, mambo mabaya yanaanza. Kwa nini? Sasa umeweka nguvu yako yote pale. Lakini ukiweka kwenye ufalme wa Mungu, kitu kinachotokea, moyo wako unakuwa na amani. Huku Mungu akikupigania kwenye mali zako, lakini bado ufalme wa Mungu unatanguliwa. Haleluya. Nilikuwa nasikiliza mahubiri ya mtumishi wa Mungu, mlezi wetu na mentor David Oyedepo. Anasema sasa hivi wanatengeneza kanisa la kuingiza watu zaidi ya 100,000. Inaitwa The Ark. Kaangalia kwenye Google mwenyewe, kwenye YouTube. The Ark ni sijui nafikiri itakuwa na trillions ngapi sijui za Tanzania kutengeneza ile kanisa.
Lakini ukuta mtu anakuambia, mtu mmoja tu anakuja anasema mimi nimeguswa, nitatoa bilioni 1 ambayo ni zaidi ya bilioni 10 ya Tanzania kwa ajili ya kutengeneza kanisa. Mwingine anakuja anasema mimi nitatoa, mmoja alimwambia nitatoa, akamwandikia cheki ya milioni 1 dola. Hiyo ni karibia ngapi? Karibia bilioni 2 nafikiri na nusu. Tuwe serious. Oh, wakati pasta anakuja anasema tunahitaji maua au tunahitaji kuweka vioo. Wewe maisha, yani unaona ni kama nikienda kuchukua ile hela yangu nitaenda kuisha. No, hapo ndipo unakosea. Unataka kuishi maisha ya amani na furaha, tanguliza ufalme wa Mungu. Unapotanguliza ufalme wa Mungu, Mungu badala ya wewe kujisaidia kwenda mbele, yeye anakusukuma kwenda mbele. Sasa ana manufaa na wewe. Hello. Wangapi wamenielewa? Oh, somo hili kwa tamu sana. Simama kwa miguu yako, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mimi ni mtu naamini katika neno. Ukipata neno maisha yako yanabadilika. Hello. Na lazima tupiane neno mpaka kieleweke katika jina la Yesu. Nasema lazima tupiane neno mpaka kieleweke katika jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Chukua sadaka yako nzuri au mbegu yako. Ora kapa kosekeria kare. Rakopa koshekebebekesha. Na kuabudu wewe ni Mungu, kuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Na kuabudu, abudu,
Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme.
wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Umeketi keti mahali pa juu
Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme.
imana kuabudu.
Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme.
Yes. Rababa. Oh,
Umeketi
umeketi
mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme.
imba wewe.
Kila kitu
Oh, imba wewe, imba wewe, imba wewe.
Kila kitu
Oh, nataka kuona wale wanaosema wewe. Imba wewe. Rakababa kojandare makababa.
Kila kitu kwangu.
Sema Bwana Yesu, ninasimama mbele zako katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninasimama mbele zako Katika jina la Yesu.
Ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Maana umesema nami.
Maana umesema nami.
Umesema nami.
Umesema nami.
Nami ninaposogea mbele zako.
Nami ninaposogea mbele zako.
Ninanyenyekea mbele zako.
Ninaposogea mbele zako.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Kuna mambo mengi.
Kuna mambo mengi Ambayo nimeyafanya.
ambayo nimeyafanya. Ya kijinga.
Ya kijinga.
Ya kipumbavu.
Ya kipumbavu.
Nimetumia maneno.
Ninatulia maneno.
Na kinywa changu.
Na kinywa changu.
Kinyume cha neno lako.
Kinyume cha neno lako.
Leo hii.
Leo hii.
Nimepata madhara makubwa.
Nimepata madhara makubwa.
Nimekuwa sijitoi.
Nimekuwa sitoi.
Katika kazi zako.
Kama mfano.
Nimekuwa nikiangalia kazi zangu zaidi kuliko ninavyoangalia kazi zako.
Nimekuwa nikiangalia kazi zangu zaidi Kuliko kuangalia kazi zako.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nisamehe kwa uoga.
Ninaomba usikumbuke.
Yale ambayo nimekuwa nauogopa.
Yale ambayo nilikuwa nikiogopa.
Yale ambayo nimekuwa nikinena.
Yale ambayo nimekuwa nikinena.
Kinyume cha mapenzi yako.
Kinyume na mapenzi yako.
Bwana, ndani ya moyo wangu sijawekeza vya kutosha.
Bwana, ndani ya moyo wangu Sijawekeza vya kutosha.
Nimewekeza vitu vingine Na matokeo yake maisha yangu yamekuwa hivyo.
Nimewekeza vitu vingine. Na matokeo yake Maisha yangu yamekuwa hivyo.
Lakini siku hii ya leo ninasogea mbele zako katika jina la Yesu.
Ninasogea mbele zako Katika jina la Yesu.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Nitakase kwa damu ya Yesu.
Nitakase kwa damu ya Yesu.
Ninaomba unioshe kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaomba unioshe kwa damu ya Yesu.
Ninakusihi Unirehemu jioni ya leo.
Ninakusihi Bwana. Unirehemu jioni ya leo.
Nirehemu jioni ya leo.
Nirehemu jioni ya leo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninaomba ukafute kila aina ya malaana, kila aina ya maagano, na mikataba, na manyonyezo, na makubaliano, ya aina yoyote niliyokuwa nimeyaweka yakaleta madhara kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Ninaomba ukafute kila aina ya malaana, kila aina ya maagano, na mikataba, na maagizo, na makubaliano ya aina yoyote niliyokuwa nimeyaweka yakaleta madhara kwenye maisha yangu Katika jina la Yesu.
Ninayafuta hayo maagano, na hiyo mikataba, na hayo manyonyezo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninayafuta hayo maagano, na hiyo mikataba, na hayo manuizo kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Ninafuta kwa damu ya Yesu kila aina ya manyonyezo yaliyonifuatilia ninayafuta kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Ninafuta kwa damu ya Yesu kila aina ya manuizo niliyokuwa nimeachilia ninayafuta kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Ninaomba ee Bwana, nyosha mkono wako Baba, ukanibariki, ukanitakase, ukaniinue sasa katika jina la Yesu, ukanipeleke mbele kimaendeleo, maana ulisema wewe unamuinua mnyonge na kumketisha na wakuu, unamuinua masikini kutoka katika jalala, unamuinua mnyonge kutoka katika mavumbi na kumketisha na wakuu.
Ninaomba ee Bwana, nyosha mkono wako Baba, ukanibariki, na ukanitakase, ukaniinue sasa katika jina la Yesu, ukanipeleke mbele kimaendeleo, maana umesema wewe unamuinua mnyonge na kumketisha na wakuu, wewe unamuinua maskini kutoka katika jalala, unamuinua mnyonge kutoka katika mavumbi na kumketisha Na wakuu.
Ee Bwana Yesu, ninaomba uniinue katika jina la Yesu, niinue kwenye uchumi, niinue kwenye maisha, niinue kwenye familia, niinue kimahusiano, niinue ee Yesu, niinue ee Yesu, ninaomba uniinue kwa jina la Yesu, kila milima ya matatizo, kila milima yenye changamoto iliyo mbele yangu, ninaomba isawazishe, nisaidie Bwana, niweze kuendelea mbele, niweze kuongezeka kifaida kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba uniinue katika jina la Yesu, niinue kwenye uchumi, niinue kwenye maisha, niinue kwa familia, niinue kimahusiano, niinue ee Yesu, niinue ee Yesu, ninaomba uniinue kwa jina la Yesu, kila milima ya matatizo, kila milima changamoto yaliyo mbele yangu, ninaomba usawazishe, nisaidie Bwana, niweze kuendelea, niweze kuongezeka kifaida kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, tuma malaika wako sasa, akanitetee, akanipiganie, akaniongoze kwa jina la Yesu, akanisaidie kumiliki haki zangu, kumiliki haki zangu, haki za biashara, haki za maisha, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, tuma malaika wako sasa, akanitetee, akanipiganie, akaniongoze kwa jina la Yesu, akanisaidie kumiliki haki zangu, kumiliki haki zangu, haki za biashara, haki za maisha, kwa jina la Yesu.
Nisaidie Bwana, tuma yule malaika akanitangulie kwa jina la Yesu, akanilete kwenye unono, akanilete kwenye ufaida, akanilete kwenye kuongezeka, akanilete kwenye kuinuliwa, akanilete kwenye uzima, akanilete kwenye maendeleo, akanilete kwenye kibali, akanilete kwenye kukumbukwa, akanilete katika jina la Yesu.
Nisaidie Bwana, wale malaika akanitangulie kwa jina la Yesu, kwenye unono, akaniweke kwenye faida, akanilete kwenye kuongezeka, akanilete kuinuliwa, akanilete kwenye uzima, akanilete kwenye maendeleo, akanilete kwenye kibali, akanilete kwenye kutumika, akanilete katika jina La Yesu, kwenye wema wako, kwenye furaha yako, kwenye utajiri wako, kwenye mafanikio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwenye wema wako, kwenye furaha yako, kwenye utajiri wako, kwenye mafanikio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba sasa, paza sauti yako.
Raposekerebabosha yanorobokoria maseke rikabababoshenderere rikabababosekerebabosa yanorobokoria masaya rikaposhenderebokoria yanorobosekerebosaya ripopoposeke yanorobokoria reboboboboboshekete rabababababashanda riposekerebosa yanorobokoria masaya reposantarabasia repositiribosa yanorobokoria ribababababosa rekerebababo rababababos yanarabakoria rebababababoseke rikabababasanda rikorobababosa yanarabakoria rebosentere rikopayasekete yanaramakuria rababababoseke riboshandaraba ribabababosha yanaramasika ribosekerebo yanaramakoria ribobabo yanarababoseke ripoposeke rabababababo sheterebosia rababababosha rikababosete rikababosaya ramasaika ramaseterebo ramasaika paya ramasaya masika riposeterebo yanaramakuria maseke rabababababo shataramaseke
Makababodianda rebekebebeshaka ramakababababos makabandriando rekabakobabababo remakandriando resezemako makabasekebebebe. Baba, katika jina la Yesu, inaendelea kuomba kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa. Ninaomba pia Bwana kwa ajili ya wale ambao Bwana wanaotuangalia Baba kwenye YouTube, kaendelea kuwa pamoja na hao Baba, ukawapigania Mungu, kawainue, uinue Bwana kwa jina la Yesu, ukatuinua Bwana, ukatupiganie, ukatushindie Baba, ukatukumbuke kwa jina la Yesu. Baba, ukatueneze Baba, ukatuongeze kwa jina la Yesu. Ongeza akiba zetu, ongeza maisha yetu, ongeza afya zetu, ongeza Mungu akili zetu na mafanikio yetu. Baba, tufanye Baba kuwa kichwa na sio mkia. Tufanye Bwana, tuwezeshe Bwana, tuwe juu tu, tusiwe chini, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rabakosheke babu maseze makonomo. Tazame mama huyo Baba, mfute machozi yake, tazame machozi yake kwa jina la Yesu.
riboshata riboshende yanamabos rikamabosaya masia ribosaya masia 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 rabashantaramana rababababashekete yamaseke posayana rababashanta riposayana makusa rabosantaramakuria reposekete rabababababa rabosekete yamasaira bakuria.
Baba, nguvu yako ikaendelea kusimama pamoja naye. Mungu mpiganie, Mungu mwinue Baba, mshindie yale ambayo alikuwa akiyapita katika mapito mbalimbali. Shindie Bwana, piganie Baba, mkumbuke kwa jina la Yesu. Kila ambalo lilikuwa limekwama kwenye biashara yake, lililokuwa limekwama kwenye mashamba yake, lililokuwa limekwama kwenye mifugo yake, Baba mpiganie Bwana, shike Bwana mikono yake, ibariki hiyo mikono, ibariki hiyo mikono, bariki na hiyo tasa.
Oh Yehova, yeah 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 yeah. Rabasaya oh yamasika rabositaraba lika baba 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 rababa baba shanta pepo sairama pepo sikataya pepo sikira peya makaya seterebosika rababa baba baba sendere seterere seterere
Tunakemea pepo la utasa, toka katika jina la Yesu. Pepo la utasa, toka kwenye maisha yake kwa jina la Yesu. Ile hasara, kurudishwa nyuma, stagnation, ile hali yote inayomrudisha nyuma, toka kwa jina la Yesu. Ile roho ya backwardness, roho ya delayment, kwa jina la Yesu, toka kwenye maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
seterere ya mana mana ya mana mana yekebosheta shapa ya nana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, fire Holy Ghost, fire, fire, kwa jina la Yesu,
Achia maisha yake, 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 achia uchumi wake, achia moto Mtakatifu ukateremke kwenye maisha yake, ukachome mapepo yote na mangovu yote ya giza kule kwenye kazi yake, kwenye mifugo yake, kwenye mashamba yake, kwenye huduma yake, inang'oa kila kitu kilichokuwa kinamrudisha nyuma, inaking'oa kwa jina la Yesu.
toka, toka, toka chia, toka chia, kwa jina la Yesu. Roho ya mana, roho ya masekete, roho ya masaya, roho ya makayana, roho seketere, roho ya nana, kwa jina la Yesu tunang'oa, tunang'oa kwa jina la Yesu.
Toka, achia kwa jina la Yesu.
Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto, moto, moto wa Roho Mtakatifu ukaendelea kushuka, ukamwinue kwa jina la Yesu, ukampiganie Bwana.
Raposana, moto kwa jina la Yesu, moto, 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 ni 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 moto, kwa jina la Yesu.
Baba, mpeleke mbele, mwinue Bwana kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ushuke kwenye nyumba yake, ushuke kwenye mifugo yake, ushuke kwenye miradi yake, ukateketeze kila kitu cha mapepo, majini, falme na mamlaka ya shetani, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wote wa giza na nguvu zote za giza zivunjike, zivunjike, ziharibike, ziteketee, ziharibiwe, zibomolewe, toka kwenye maisha yake kwa jina la Yesu.
Oh yes, yandaramako rabababababa, shuka Bwana, shuka, teketeza kwa damu ya Yesu, shuka kwa jina la Yesu, moto na ushuke, moto na ushuke, moto na ushuke. Baba shandaramakota rapaya sekete ribababababa yandarama, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Rabababa shakataya, vunjika kwa damu ya Yesu.
Baba, inamfunika na moto wa damu ya Yesu, inafunika maisha yake, inafunika maisha yake, inafunika maisha yake.
Raposekerebosa. Oh yabasa rikababos. Yes Lord.
Baba, kwa damu ya Yesu inafuta kila aina maneno aliyokuwa ametamkiwa, aliyokuwa amejitamkia, inayafuta kwa damu ya Yesu, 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 inayafuta kwa damu ya Yesu.
Ndiyo Bwana. Oh, shandaraba. Oh, sheke. Oh, shamana. Oh, shikamate. Riposayana. Ripopoyamasekete. Riposeketeremona. Tunafuta, tunafuta kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Ramabosha kababo makabo sekeriandari.
Oriamasekete.
Nyanyua sadaka yako juu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi. Baba, ninaomba hii ichukue kama mbegu, ukatusaidie Bwana kwenda more advance. Tuende tu advance zaidi, tuendelee kimaendeleo ya kiuchumi, ya kimahusiano na kila aina ya maendeleo ambalo jina lako litatukuzwa. Baba, tusaidie kusonga mbele. Lile giza la aina yoyote lililokuwa linatukataza kwenda mbele, tuna giza likakome kuanzia leo katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu huyu ambaye tunamtetea, amini, huyu Mungu ambaye anatutetea, huyu Mungu ambaye anatutetea, anatupigania, huyo Mungu ambaye aliweka nguzo ikafanyika kuwa taa mbele yetu, mbele ya wana wa Israeli, na ikafanyika giza kwa Misri. Ninatangaza huyo Mungu akakutetee na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Akakutetee na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo kila giza lililokuwa mbele yako Mungu akaliondoe katika jina la Yesu.
Amen.
Akaliondoe katika jina la Yesu.
Amen.
Nuru ya Mungu ya maendeleo ikashuka kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Ninakuombea wewe ulioko hapa, ninamwombea na yule anayetuangalia sasa na yule anaenda kutuangalia baadaye. Maisha yenu yote kukawe na maendeleo katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akufanikishe katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akuinue katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakuongeze katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakulinde katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakupatia kibali katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakueneze katika jina la Yesu.
Amen.
Ninatangaza hizo baraka. Isiwahi baraka aina yoyote kuanguka chini. Kila baraka niliyotamka leo kwenye maisha yako ikawa ya kudumu katika jina la Yesu.
Amen.
Maisha yako yakaonyesha hiyo baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia saa hii baraka za Bwana zikaambatana na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Unapotoka hapa, anasema yeye ndo atupae nguvu. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Inatangaza kuanzia saa hii upako wa mafanikio ukateremka juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea huo upako katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea huo upako katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea upako wa kufanikiwa katika jina la Yesu. Pokea huo upako katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea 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 upako katika jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia saa hii chochote kilichokuwa kinakufanya kuwa maskini hakitakupata tena wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, ninawabariki hao wote na wale wote wanaolifuata neno hili katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Wapi vigelegele na shangwe? Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Hapa tumefika mwisho wa ibada. Nyanyua mikono yako juu. Asante kwa wale ambao mlikuwa mnatufuatilia kwenye YouTube na wale ambao mtafuata baadaye. Kumbuka kusubscribe ni kitu kizuri, na pia kuweka kwenye comment. Tunataka kujua ni wapi unatuangalia, na sisi tutafurahi kuwasiliana, tutatiwa moyo kutokana na comment yako. Na kama yamekuwa yanakusaidia haya mafundisho, ni vizuri ungeweka comment pale, itatusaidia kujua na vile unavyoendelea, na sisi pia tutatiwa moyo, kwa sababu kama imekunufaisha basi tutie moyo na sisi tutaendelea kukutia moyo. Kwa hiyo Mungu akubariki. Asante sana kwa wale wanaotuangalia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana huko unakokwenda. Mungu akubariki sana. Amen.
Wahamanati, oh wahamanati, oh wahamanati, siyabonga.
Wow.
Hey, wahamanati, oh wahamanati, oh wahamanati, siyabonga. Wahamanati, Siyabonga. Hallelujah. Aha, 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 aha. Tena. Hallelujah. Ah. Ah, ah, ah. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Siyabonga Jesu.
Siyabonga Jesu, Siyabonga Bwana Yesu, siyabonga Yesu, siyabonga, siyabonga Yesu, siyabonga kama Yesu, siyabonga Yesu.
Siyabonga. Yeah. Siyabonga. Ah, siyabonga Jesu. Siyabonga unyamalethi. Yeah, siyabonga Jesu. Siyabonga.